Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki ametangaza kwamba wahalifu wote watakaopatikana wakiharibu mali ya serikali watakabiliwa kisheria. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr ambaye alikuwa katika mkutano wa kiusalama alisema yeye alikuwa na matumaini kwamba Kindiki angeteuliwa na Rais William Ruto kuwa naibu wake wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, matamshi ambayo yamekuwa yakifutiliwa mbali na viongozi mbalimbali wanaomuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki anazidi kuongoza mikutano ya kiusalama katika kaunti mbalimbali nchini. Leo hii ikiwa ni kaunti ya Makueni na Machakos mtawalia. Kindiki ametoa onyo kwa wale wote wana hulka ya kung'oa vyuma vya reli pamoja na kujihusisha na uharibifu wa vyanzo vya maji ikiwemo mabwawa kwamba sheria itachukua mkondo wake. Matamshi yake Kindiki yaliungwa mkono na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr.
Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. That is the most serious and most punitive law. It is the law that guards State House.
Kama unataka kutusaidia, protect our projects.
Waziri huyu ameunga mkono vita dhidi ya utumizi wa mihadarati nchini ambavyo vinaongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Awali kumekuwepo na lalama za baadhi ya wafanyabiashara na waraibu wanaotumia mvinyo. Aidha, waziri huyu amesema kama serikali watalinda maisha na biashara ya wananchi wanaofuata sheria.
And those who manufacture killer brews, our country's population is going to be altered in a major and dramatic manner.
Kadhalika, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr amempa sifa waziri wa usalama na hata kufichua kwamba alikuwa na matumaini Kindiki angeteuliwa kama naibu wake Rais William Ruto, mjadala ambao umeshika kasi nchini kuhusu urithi wa wadhifa huo.
Mimi nilikuwa namuombea akuwe kiti ingine huyu. Tulikuwa kwa magoti. Akuwe kiti ingine. I was praying for him to be the deputy president. He knows. And he was praying for me to be the governor. Huyu. And the reason I celebrate you, Professor, and I must tell the people of Makueni.
Kwa sasa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonekana kubadili siasa zake za kutaka kumrithi naibu wa rais Rigathi Gachagua siku chache tu baada ya viongozi hao kufanya mkutano wa maridhiano baina yao. Nyoro ambaye ameonekana kupata ufuasi mkubwa kutoka eneo la Bonde la Ufa amekuwa akizuru eneo hilo ili kuendelea kuhifadhi ufuasi huo. Awali akihudhuria hafla ibada katika eneo la Roysambu, naibu wa rais Rigathi Gachagua alifichua kwamba iwapo vita dhidi ya kupigana na utumizi wa mihadarati vitafanya apoteze kiti chake, basi yupo tayari, ikizingatiwa kwamba hatarudi nyuma kwa vita hivyo.
Watoto wetu vijana walikuwa wanauziwa sumu ikisemekana ni pombe.
Wakati wa mkutano wa magavana wa kike wa G7 uliofanyika jijini Nairobi, Rais William Ruto alizungumzia swala la kuwepo haja kwa sheria ya chama cha UDA kubadilishwa ili wanawake wapewe nafasi zaidi serikalini. Aidha, rais alisema iwapo mgombeaji wa urais atakuwa mwanamume, basi mwanamke apewe nafasi ya kuwa naibu wake. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.